Sawa, mimi ni Prince na hii hapa ni Face kama kan. Then tunazisogeza kwako, tunakuwa tumeshare entertainment kama kaa. Nikaona sio case, acha nimfollow jamaa ambaye anafahamika kama YJ. Ameachia goma la linafanya vizuri, lakini kumekuwa kuna story nyingi sana hapa katikati. Lakini acha nikwambie tu niko kwa Mazua General Traders, wauzaji wa magari ambao wanaweza kukupa ndinga kali na ya kisasa. Sasa mchizi sijajua amekuja kuchukua gari ama ni aje. Niko naye hapa YJ. Bro, inakuwaje?
Fresh na mbio.
Shwari?
Shwari shwari.
Bwana, nimekukuta hapa kwa Mazua na washikaji wanahusika na mambo ya magari. Vipi, unakamata ndinga mpya au ni show off tu za wasanii?
Ah, nimekuja kuchukua gari. Kuja kuchukua gari ya kutembelea.
Kwamba mwanzo ulikuwa huna gari, umepata fame ndio umeamua kamate gari au inakuwaje?
Hamna, uwaga mimi napenda kuwa na magari mengi mengi sana. Yaani roho yangu sana nikiwa na magari nafurahi sana. Kwa sababu nyumba ninazo za kutosha, magari ndio hivyo napenda. Ni kila baada ya siku fulani natoka na gari fulani, siku fulani natoka na gari fulani. Ijumaa natoka na gari. Kwa hiyo hicho kitu ambacho ndio nachokipenda sana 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 kufanya kitu kama hicho.
We gari yako ambaye ilikuwa ni gari ya kwanza kabisa kununua ilikuwa ni aina gani ya gari?
Benzi.
Benz ambaye design kama ilikuwa na cost mia ngapi hivi milioni?
Haikufika hela nyingi, ilikuwa milioni 85.
85. Ndio uliagiza, ulichukua hapa pa Traders?
Nilienda kuchukua China.
Ulienda kuchukua China. Unapenda sana magari eh?
Yes, napenda sana.
Gari gani inawezekana la kuinspire zaidi tofauti na hizi ambazo unazo sasa hivi?
Mimi napenda gari ambayo ile tulia, iko vizuri, injini yake iko safi. Kwa ni kitu kama hicho nikionyeshwa na mtu ambaye anauza magari nakuwa napagawa kama nakuwa chizi wa magari.
Kwa pamoja kuchukua gari aina gani?
Iko nje nitakuonyesha tukitoka, kwa nini nikutajie? Utaona tukitoka nitakuonyesha gari ndio nanunua.
Okay, bwana, umeachia ngoma kali sana. Na tumeona umemweka pale mtu mzima Billnass, lakini yuko pia Baba Levo. Utaratibu ulikuwaje namna kumpata Billnass?
Haikuwa shida wala haikuwa kazi ngumu kwa sababu wote mabrother na marafiki zangu, kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kuwapata. Ndio maana nikaona wapo katika nyimbo yangu wote wawili.
Ngoma imekupa nini?
Imenipa nini vipi yani?
Yaani kwamba mpaka sasa hivi yani unapata endorsement zozote, ngoma imeenda imekubalika, imekuongezea nini au imekuonyesha nini wewe kama msanii mpya?
Imeniongezea vitu vingi. Mimi si msanii mpya, mimi msanii wa kitambo sana. Nimefanya kazi muda mrefu sana na nyimbo nyingi, nimefanya kazi na Jinako, nimefanya kazi na Billnass na mara pili. Nimefanya kazi na nani Tundamani, nimefanya kazi wasanii wengi sana nimefanya nao kazi. Baraka The Prince nani wengi sana nimefanya nao kazi.
Lakini
Nashukuru Mwenyezi Mungu nimefanya vizuri. Unajua kwamba unajua mtu unaweza kufanya kazi nyingi lakini ikawa muda wako bado. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kazi yangu nafanya vizuri na mimi sasa hivi nafahamika vizuri zaidi kwa kazi zangu. Kwa hiyo mimi nazidi kushukuru Mungu na bado nazidi kumwomba Mungu nifike mbali zaidi hapa.
tofauti na muziki, unafanya business gani? Unaonekana ni mshikaji ambaye unakula bata sana, magari makali na nini.
Sisi katika familia yetu tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko vizuri, na mimi nifanya kazi ya biashara za nguo na safiri kwenda nje kwenda kuchukua business, mtu ambacho anachokitaka ananiagiza namletea.
Kwa unaambiaje washikaji ambao pia wanafanya muziki, inawezekana wanatokea familia ngumu, nembo inspire kidogo?
Kutoka kwenye familia ngumu sio kama mtu anajipangia kutoka kwenye familia ngumu. Hiyo ni hali yenyewe imetokea, na huwezi kumkosoa Mwenyezi Mungu hata siku moja. Hiyo ni hali ambayo amepangiwa awe hivi awe hivi, na usifosi kitu kwamba uzaliwe katika familia ya hivi ya hivi, hapana. Shukuru Mungu ulipotoka, huwezi jua hapo ulipo wewe ndio ukawa kioo cha jamii cha kuwanyanyua familia yako, ukawa ni mtu mkubwa sana Tanzania hii.
Bwana, ngoma yako imeenda. Story ni kwamba wadau wenyewe wanasema kwamba huyu jamaa design kama ameshikwa sana mkono, lakini hatuioni sana talent yake, anatumia sana pesa na kuweza kujipromote zaidi kwamba ni mtu mkali. Hii ikoje? Nembo clear hii.
Na sio kweli. Kwa sababu gani? Kama mimi natumia pesa basi nilikuwa muda mrefu nishanyanyuka na nishatoka. Kwa sababu sikuanza leo wala jana, kama ninavyokuambia, na nyimbo nyingi, Jinako, Neo Mitego, Stamina, Baraka the Prince, Rich Mavoko, wengi sana nimefanya nao ngoma. Kwa basi pale ndo ningefanya vitu kama hivyo. Lakini ni Mungu mwenyewe. Unajua mtu unapokuwa unatoka, kila binadamu atasema lake, kila muungwana atasema cha kwake. Kwa kama unaona kama mimi nafundishwa au nafanya vibaya, ni wao tu wenyewe. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nimeimba vizuri, nimefanya kitu kizuri na nimefanya video kali kuliko msanii yoyote Tanzania. Hakuna alifanya video kama video yangu.
Kwamba video yako ni ya gharama pia.
Gharama kubwa sana. Nani anaweza kufanya kama hivyo?
Hata Mondi pia hawezi kufanya.
Sasa huko level nyingine.
Na si huko Tanzania pia?
Yeye anafanya vizuri kuliko mimi. Yeye ni mkubwa, lazima apewe heshima yake. Yeye ni mkubwa sana.
Uweke sasa, unajua uko na pesa kuwekeza unaona sio kazi, ndio maana umeona kwamba umewekeza pia kuliko wasanii wengine. Nimekupeleka kwenye level ya Mondi, nasema kwamba Mondi ni mkubwa zaidi, lakini kwenye uwekezaji inategemea jinsi wewe unavyowekeza kwenye game yako mzee wangu.
Yeye anawekeza sana pia. Namheshimu na namkubali sana brother, na yeye pia amenifanya pia kwenye muziki huu yeye niingie nifanye vitu vikubwa. Kwa hiyo siwezi kuleta comment ya kumkosoa hata moja. Brother anajua na brother yuko vizuri, na brother ametufanya sisi tufike mbali kwa ajili yake.
Nani anakuinspire kwenye muziki huu?
Wako watu wengi sana.
Tutajie wawili watatu hapa Bongo.
Mabongo. Wa kwanza huyo Diamond Platnumz, wa pili Dully Sykes. Wengi wako wengi sana, kwa sababu ukitaja moja moja na upendeleo.
Unapiga picha sana na mastaa, ndio maana story kama hizi zinakuwepo. Una run nao sana, una bang nao sana, ndio maana story kama hizi zinakuja kwamba YJ bwana anapiga picha, tunaona yuko na kina Mwijaku anamsaidia kupromote kwa sababu tu ana pesa. Mwendelezo ukoje? Tuangalie sasa mwendelezo baada ya kuachia ngoma kali imeenda.
Nzuri, na kuna kazi nzuri zaidi ya hilo toka. Kazi zipo nyingi sana. Nimefanya kazi nje ya nchi mimi. Nimefanya kazi nje ya nchi, baadhi ya wasanii wengi hawakufanya, lakini baadhi na mimi nimefanya. Na mimi katika watu ambao wamefanya na mimi nipo. Umeona? Nimezunguka sehemu nyingi, nashukuru Mwenyezi Mungu, japo mimi sio wa kwanza, wapo ambao wa kwanza wamefanya. Kwa hiyo ngonjera za binadamu ni nyingi. Sasa hivi unaweza kufanya kitu sasa hivi kwa kutukana, kwa kupa jina lolote, kwa mimi sijali, naona kawaida tu.
Umeshazoea.
Nishazoea vitu.
Umefanya ngoma nchi gani nchi gani? Na ni msanii gani?
Nimefanya ngoma Nigeria, nimefanya ngoma Spain, nimefanya ngoma Uturuki, nimefanya ngoma Dubai. Ingia kwenye page yangu ya Instagram.
Na connection ulipataje hii? Ulikuwa watu wanasitago kusogea huko.
Watu connection zao watoe, na mimi siwezi kuambia connection yangu nimepata vipi. Nimepata bahati, nashukuru Mungu nimeiokota.
Kwa hiyo imekuja tu.
Bahati nzuri.
Sio hujaipambania, yani ni kwamba Mungu tukakubless.
Mungu kani bless.
Na vijana wengine wanataka kublessika pia mzee wangu, unaomba uelekeze kidogo.
Nenda msikitini, kanisani, kaombe Mungu atakusaidia. Kama yule kusaidia.
Kwa wafanye maombi sana. Tuiweke hiyo.
Maombi ni mazuri sana. Maombi ni mazuri sana.
Unafanya na producer gani tofauti na Touch? Tumeona midundo ya Touch.
Nimefanya na producer wengi sana. Nimefanya na Maneke, nimefanya Bob Maneke, nimefanya na Tachi, nimefanya na Criston. Nimefanya ngoma nyingi sana.
Unafanya ngoma nyingi.
Mpaka Singeli nimefanya. Nimefanya Singeli na Mzee wa Bwax na MC Zo. Wengi sana nimefanya.
Wewe muziki wako ni upi hasa? Tukiachana na huo ambao umeachia, unafanya ngoma nyingi tofauti tofauti. Wewe una si kwenye muziki gani? Tujue kwanza identity yako.
Bongo Flava.
Unafanya Bongo Flava. Sio R&B, sio nini?
Bongo Flava. Mimi madudu yangu wale ya kurukaruka yale kama bata.
Kuchana unaweza pia?
Kila kitu narukaruka sana. Nafanya vitu vingi.
Utaweza? Hao marapa wamekuwa wengi hapa mjini mzee wangu.
Kuna mapaka.